Jambo la pili ambalo nilizungumza wiki iliyopita, nilisema timu za ukanda wa Afrika Kaskazini kwenye set pieces ni timu ambazo unatakiwa kuwa nazo makini. Ukiangalia ile goli wamefungwa ni kwa sababu tu kwenye uzuiaji Yanga hawakuwa bora. Yaani kwa nini Yanga walikuwa na idadi ya wachezaji wengi kuliko MC Alger kwenye boksi, alafu beki wa MC Alger kawa wa kwanza yeye kwenda hewani na kuflip ule mpira kwenda kwenye goli. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia Young Africans kwenye kuzuia hawakuwa bora, hususan kwenye set pieces, lakini transition kwao ilikuwa ngumu kuzidictate kwa sababu walikuwa wanakaa wachezaji umbali mrefu kiasi kwamba mchezaji anakosa msaada wa haraka kusaidiwa na mwenzake. Situation inapokuwa kubwa, pressure imekuwa kubwa kwake, anashindwa kupata mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri Yanga walistahili kufungwa kwa sababu walicheza vibaya. Kucheza vibaya maana yake timu ikiwa ina mpira na ikiwa haina mpira.